Rais ambaye amestaafu aliwacha nini huko Ikulu? Iko kitu aliwacha huko? Sisi tunamwambia awache uchochezi. Watu ya Vihiga mnasema namna gani? Hata mamlaka ikikuja hapa magharibi, sio ni sawa? Ni sawa, si sawa? Sasa tunaambia Ichung'wah, sisi tunataka mtu yoyote ambaye anaenda staafuni, anaenda retire, hii kitu ipelekwe bunge. Yule mtu anahusika kwa siasa, pesa yake ya retire itolewe, ipatiwe wananchi. Hii activeness ya huyu jamaa analeta ukabila everywhere. Nyinyi mnataka ukabila? Kama Wetangula ama Musalia atamake awe rais, is there a problem? Is there a problem? Hata kesho Mungu akipenda, uongozi ikienda kwa Hamala, iende kwa Osoro, iende hapa kwa Dagala, sisi tunasema Mungu asifi. Rais ambaye amestaafu hawe na heshima na Wakenya. Huwezi kuwa rais ya ambaye umestaafu unaenda kufanya uchochezi. Sisi pia tunasema shetani afanye namna gani? Yes, nafasi ipatiwe rais wa nchi hii aendeshe Kenya jinsi yeye aliendesha Kenya. Hata ingawacha hatukufurahia uongozi wake, tulivumilia kwa hiyo miaka 10, lakini yeye hataki hiyo uvumilivu, hataki amani kwa Kenya. Asubuhi uchochezi, saa 10 anaamusha upande hii. Sisi hapa Pokot tunamwambia shetani afanye namna gani? Yes, kwa sababu serikali ambayo inatawaliwa na uchochezi, Wakenya pigana pande hii, hapana muamushe pande hii, na wewe unastahafu, na wewe unakula mshahara ya Wakenya.
Mzee Moi aliretire baada ya miaka 24, aliretire. Mzee Kibaki baada ya miaka 10 alifanya nini? Aliretire. Wewe Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, retire bwana. Hii kiti ilienda, hii haiko, si yako. Saa hiyo kiti iko na mtu mwingine, weenda hauko. Hata ufanye nini bwana, ilienda. Najua ni uchungu, ilienda kwa mtu upendi, lakini ilienda bwana.
Na wewe unajua wakati umekuwa kiongozi wa kitaifa, ulikuwa na nafasi yako ya kufanya mabadiliko ambayo ungetaka kuyaona kwa Wakenya wote, lakini ulitumia nafasi yako ukiwa kiongozi kujinufaisha wewe, familia yako na kujitajirisha bila kujali maisha ya Wakenya. Sasa ndio unajifanya sasa wewe umekuwa mwerevu sana, umekuwa mjuaji, wewe ndio wa kuelekeza vijana, kuchochea vijana, oh, piganeni, mpiganie sisi haki yetu. Wakati ulikuwa naua vijana, haukujua hao vijana wako na haki. Wakati ulikuwa na nafasi ya kubadili maisha hao vijana, hukutumia ile nafasi kubadili maisha yao, uliitumia kujitajirisha wewe mwenyewe. Mili ya watu wa hapa West Pokot, Marakwet, Samburu ilikuwa inatolewa kwa River Yala kama samaki, na ni mili ya binadamu. Wale waliotekeleza yale mauaji leo hii ati ndio makasisi wa kuambia wengine vile mambo inafaa kuendeshwa.